Kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio, ambapo moja kwa moja naanza na gazeti Mtanzania lenyewe. Hili gazeti lenye fikra ya kinifu Jumamosi ya leo, habari kubwa inasema nongo utajiri wa RC Makonda yaibua mapya. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma yatoa masharti kwa wabunge waliomtuhumu, ambapo mbunge 30 pamoja na Msukuma washikwa na kigugumizi. Lakini serikali yapiga marufuku pombe za viroba, ambapo na waziri mkuu akataza wakuu wa mikoa kutangaza majina ya watuhumiwa wa dawa za kulevya. Ndivyo ambavyo kuna habari nyingine hapo, lakini habari nyingine inasema watumishi TRA watajwa orodha ya dawa za kulevya na Manji alazwa tena taasisi ya moyo. Ni gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo kama ambavyo linaonekana. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe habari kubwa inasema wawili wadakwa TRA kwa dawa za kulevya, wengine wawili bado wasakwa, operesheni kali yaendelea nchi nzima, Majaliwa azindua baraza la taifa la kudhibiti mihadarati. Lakini ziara ya Magufuli Ethiopia yazaa matunda, benki ya AFDB yaahidi kuisaidia kuzalishaji umeme wa gharama nafuu. Ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inayoonekana hapa mwanzoni inasema uhamiaji wa msubiri Yusufu Manji wodini ashindwa kushuhudia Yanga ikicheza na Komoro uwanja wa Taifa leo, Masogange ang'ang'aniwa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ukiachana habari hiyo, habari nyingine inasema bunge livunjwe, ni Zito anasema hivyo, lakini viroba mwisho Machi, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwanzo. Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe habari iliyokolezwa kwa wino mkubwa hapa mwanzoni inasema India yaingilia kati raia waliokamatwa. Balozi asema tatizo mawasiliano mabovu, uhamiaji afuatilia ili kumaliza mtafaruku huo wa kidiplomasia. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema pombe ya viroba mwisho Machi mosi, na diwani ashikiliwa kwa mauaji. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kuna habari nyingine ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa ndani, ambapo moja kwa moja lenyewe inazungumzia uzinduzi wa ile baraza la kudhibiti, kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, ambapo kuna habari picha yake iko mwanzoni katika ukurasa huu wa Jambo Leo. Vita dhidi ya dawa za kulevya, ndivyo gazeti Uhuru linavyoanza, ambapo linasema maofisa wawili wa TRA wanaswa na Masogange aendelea kusota rumande, ambapo kuhusiana na mihadarati serikali yawaonya watakaopokea rushwa kwa wauzaji ama wasambazaji, na maana yenyewe imetoa onyo. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akiagana na makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Amadou Hott baada ya mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Na habari zingine pia inasema mbunge akerwa wajawazito kubebeshwa ndoo za maji. Ni wapi huko? Basi ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru moja kwa moja utaipata habari hiyo. Lakini wafanyabiashara Machinga Complex kupewa mikopo. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Majira, gazeti huru la kila siku, hili lenyewe habari kubwa inasema watumishi TRA watiwa mbaroni, watuhumiwa kuhusika kuingiza kemikali za kutengeneza dawa hizo, wengine wawili wasakwa, waziri mkuu Majaliwa atoa onyo kali. Ni vita dhidi ya dawa za kulevya, nayo pia imekuwapo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili. Lakini vijana Chadema wajipanga kwa ukuta, ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini CUF wataka viongozi wilayani kushikamana, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Na vile vile kumbuka hapa kuna habari ambayo imekuwa ikidokezwa katika magazeti mengi, lakini yenyewe ni ya michezo, lakini katika kurasa za mwanzo imekuwa ikidokezwa kuhusiana na kifo cha Godfrey Boni, mchezaji wa zamani wa Young Africans Prisons pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Ndivyo ambavyo katika gazeti Majira ipo pia kama ilivyo katika magazeti mengine. Tutazame sasa kwa upande wa gazeti Daily News ambapo habari kubwa inasema waziri mkuu azindua rasmi mamlaka ya kuzuia na kudhibiti dawa za kulevya nchini. Lakini vile vile habari nyingine, maafisa wa TRA wao waingia matatani kutokana na kuhusika na dawa za kulevya. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema Tanzania sasa kunufaika na umeme wa bei nafuu kutoka AFDB. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho wa magazeti haya, kumbuka ni michezo na burudani. Moja kwa moja nikianza na gazeti Daily News nasema Yanga leo uwanjani kucheza na Ngaya, kumaliza kazi tu ndicho ambacho kimesalia. Lakini kuna habari nyingine ukiachana hiyo, nasema Mwamunyange azindua rasmi mashindano ya kuadhimisha miaka 10 ya klabu ya gofu ya Lugalo, ipo pia katika ukurasa wa mwisho. Lakini vile vile kuna ile habari inayohusiana na kifo cha Godfrey Boni, mchezaji wa zamani wa Young Africans Prisons pamoja na timu zingine ambazo amewahi kuzichezea kutoka huko mkoani Mbeya.
Majira upande wa michezo na burudani, Boni aliliwa na wengi, lakini Yanga kama kumsukuma mlevi katika mchezo wao dhidi ya Ngaya FC kutoka kule Komoro. Uhuru upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga kuivaa Ngaya leo, lakini kila mechi kwetu ni fainali, ni kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club Jackson Mayanja, lakini Godfrey Boni afariki. Burudani zaidi inakuambia Raisi kuna nini? Basi ukurasa wa 19 kuhusiana na Raisi utaweza kupata ni Rehema Chalamila, huyo mwimbaji wa nyimbo za kizazi kipya. Lakini Jambo Leo upande wa michezo na burudani lenyewe habari kubwa inasema Simba yaenda Zanzibar kuiwinda Yanga SC, lakini kiungo Yanga SC kuzikwa leo Rungwe, ni yule Godfrey Boni atazikwa kule kwao Tukuyu. Lakini Yanga yasaka rekodi kuipiga Ngaya Taifa Leo. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, wachapwe wasepe zao ni Yanga wanapopambana na Komoro leo. Buriani Godfrey Boni wadau wamlilia, na upande mwingine Simba yaiendea Yanga Zanzibar. Habari Leo upande wa michezo na burudani, njia nyeupe ni kwa Yanga wanapocheza na Ngaya leo, lakini TFF ya wachimba mkwara mzito. Ni nani hao? Ni mashabiki wa Yanga waonywa kutoingia na mabango uwanjani yenye kukashifu serikali wakati wa mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Ngaya utakaochezwa leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni TFF yatoa onyo. Mtanzania upande wa michezo na burudani, Simba Yanga kuamua ubingwa. Lakini habari nyingine, Serengeti Boys itafungua milango ya soka Afrika na Godfrey Boni afariki dunia. Ni gazeti Mtanzania upande wa michezo na burudani. Tutazame sasa magazeti ambayo yenyewe yanaandika habari za michezo pekee, tukianza na gazeti Championi. Simba yambadilishia majukumu Mavugo, lakini Yanga versus Ngaya usibishe leo wanapigwa wiki. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Na Godfrey Boni afariki, Manji arejeshwa hospitali, lakini Yanga wagumu ila watalainika tu. Ni James Kotei huyo wa Simba Sports Club. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, lakini ni michezo. Mesut Ozil anaonewa tu, ni wakala wa mchezaji huyo, lakini King Zlatan apiga hat-trick Man United ikishinda 3-0 ile michuano ya Europa League. Wakubwa wote wapo ugenini FA Cup. Ndivyo ambavyo inaonekana gazeti hili katika ukurasa wake wa mwisho upande wa michezo na burudani. Tutazame Bingwa lenyewe kwa upande wake kuhusu michezo na burudani kunani? Basi moja kwa moja habari ya kwanza inasema ajibu Mavugo kumngoa Bosu Yanga, ndivyo ambavyo inaonekana gazeti hili. Lakini Mo wasiyempenda kaja, ndivyo ambavyo inaonekana gazeti hili. Lakini watacheza wachezaji watamba, ametoka mnasemaje? Ndivyo ambavyo naandika. Basi undani basi inapatikana habari hiyo kwenye gazeti hili la Bingwa. Lakini wawataka mashabiki kufurika uwanja wa Taifa leo, ni Yanga hao kushuhudia watakavyoiua Simba Februari 25. Kumbuka hapa yanazungumzwa mambo kuhusiana na mechi ya Februari 25, ilhali pia kuna habari kuhusiana na mchezo wa Yanga leo. Ukurasa wa mwisho ni mchezo lakini kimataifa. Liverpool wametuvuruga, ni kocha wa Tottenham Hotspur. Lakini Messi na Barcelona ni kama wanandoa, ni beki wa Barcelona anasema hivyo huyo Javier Mascherano anasema Messi na Barcelona ni kama wanandoa. Lakini Ibrahimovic ajifananisha na Indiana Jones. Michuano ya AFCON ya vuruga kiwango cha Aubameyang, lakini mnawaonea wakili alia na Ozil kugeuzwa mbuzi wa kafara pale Arsenal. Ndivyo ambavyo gazeti Bingwa linaonekana katika ukurasa wa mwisho. Namna hiyo ndio nakamilisha sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo moja kwa moja.